Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu sana kwa rehema na neema yake na uwezo wake kwangu. Na hii ni historia fupi ya kujifunza kwangu kinanda. Maana niliishi kutamani sana kwamba nitajua lini kupiga kinanda. Kwa hiyo hapa nakuletea short history ya kujifunza kwangu kinanda na process yake. Kila nilipopata nafasi nilikuwa nikitafuta jinsi gani nitaweza kujifunza kupiga kinanda. Nikawa nikijifunza katika channel ya Brother Helbet ya Pentecost Music School. Kule nikajifunza kama beginner nawezaje kujua kupiga kinanda. Nikapata mafunzo ya awali kabisa, nilikuwa nikiendelea na mazoezi. Na kila siku ninapopata nafasi nilikuwa nikijaribu mara kwa mara, licha siku nyingine nilikuwa naacha. Lakini hii ilikuwa ni tarehe 15 mwezi Mei mwaka 2023, nikiwa naendelea na kujifunza kupiga kinanda. Na ilikuwa ni usiku sana, majira saa 6 kuelekea saa 7 kasoro. Na hivi ndivyo nilivyokuwa nikiendelea. Na niliamini kwamba nitaweza, kwamba kila kitu ambacho mwingine anakiweza basi nami naweza kukiweza. Ninaamini Mungu aliona jitihada yangu ya kutaka kujua au juhudi na bidii za kutaka kujua jinsi gani nitaweza. Basi usiku huo wa tarehe 15 brother yangu Helbet akanipigia simu kwa ajili ya kunijenga vitu kadha wa kadha, maana kwake najifunza, kwake nataka kujua vingi, kwake naitamani hatua yake. Kwa hiyo kati ya vingi alivyonijenga katika ile simu ilikuwa ndio sababu ya nuru au ya macho yangu kufunguka kuona mbele naweza kupita wapi. Basi na haya ni matokeo ya simu yake aliyonipigia wakati nikiendelea kujifunza kinanda na kumdokeza kwamba niko nabonyeza kinanda hapa. Baada ya kunielekeza vitu kadha wa kadha, na matokeo yake ni haya. Nilichojifunza ni kwamba hatua ya mtu iko kwa mtu, hatua ya mtu iko kwa mtu. Namshukuru Mungu sana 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 kwa ajili ya brother yangu Helbet. Na klipu hii ilikuwa ni tarehe 18 usiku nikiendelea kujifunza. Japo sio sana, ni kwa mkono mmoja tu nimepiga, lakini namshukuru Mungu kwa hii hatua. Ni hatua ndogo, sio kubwa sana, lakini kwangu ni kubwa. Kwa anayejua kupiga kinanda ni hatua kubwa. Huenda hata ninavyopiga inawezekana sivyo ndivyo ilivyo, lakini mimi hata kusikia wimbo naimbika kwangu ni hatua kubwa sana. Hii naamini kwamba nitazidi kuweza sana sana. Moyo wangu nasikia kufurahi sana, nasikia kumshangilia Mungu sana. Unajua ukiliweza jambo fulani unasikia kawepesi fulani ndani. Yaani jambo fulani kama ilikuwa giza, ukaona kama mwanga fulani, ingawa sio mwanga kabisa, yani kama mwanga fulani. Unasikia kawepesi fulani hivi. Alisema Kamanda Engineer Arnold kwamba nilivyo edit ile video na nikaitazama nikaona ni vema. Nikatembea kwa wepesi sana hiyo siku, nikawa najiona kama nataka kupapaa hivi. Kwa kweli ukiliweza jambo na kamoyo kana fly mahali fulani. Mimi nasikia kumshukuru Mungu sana, naamini Na mimi nitaweza. Kweli sijaweza kama mlivyoona, sijaweza, maana bado niko kwa mkono mmoja, lakini kwa hatua hiyo mimi na kila sababu za kumshukuru Mungu sana sana sana. Hiyo basi ilikuwa ni tarehe 18. Na tarehe 19 nilipopata nafasi niliendelea kujifunza. Na matokeo yake basi ni kama hivi, ni kama hivi. Klipu hii inayofuata ni ya tarehe 19. Tarehe 19. Nazidi kumshukuru Mungu sana sana kwa ajili ya Brother Helbet. Maana kwake naiga, kwake najifunza, naye ndo aliyenifundisha hata kufika hivi ninavyofika kwa siku chache hizi toka tarehe 15 mpaka 19 kufika hatua hii. Mimi nasikia kumshukuru Mungu sana sana.
Yesu aliniita njoo, raha iko kwangu, kichwa chako ukilaze kifuani mwangu. Nilikwenda kwake Bwana, sana nilichoka, nikapata kwake raha na furaha tena.
Nimalize na kumshukuru Mungu sana sana kwa hatua ambayo hii nimeifikia katika upande wa kupiga kinanda. Na si mimi bali ni walio mbele yangu walio sababu ya mimi kufika hapo. Mungu na awabariki sana. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yao. Kwa ajili yao namshukuru Mungu sana sana. Maana hapa nilipofika sababu ni wao ambao kwao najifunza vingi, najifunza vingi, najifunza vingi. Na kwa anayejua kupiga kinanda vitu hivyo kama ni upuuzi kwake, kwa sababu inawezekana ninavyopiga mimi najipa moyo tu. Unajua kujifananisha na wewe mwenyewe. Naweza kana najipa moyo kwamba najua, kumbe sivyo ambavyo inatakiwa kupiga. Lakini nafikiri nitakuwa ni hatua ya kwenda kuweza. Kwangu mimi hata kama wimbo natengenezeka, japo inawezekana ni kwa makosa na utengeneza wimbo huo, lakini hata kama wimbo tu kutengenezeka kwangu, nasikia kumshukuru Mungu sana sana. Nasikia kumshukuru Mungu sana. Naamini nitaweza. Naamini nitaweza. Kwa hatua hii ndogo kwangu ni kubwa, kwako ni ndogo, kwangu ni kubwa. Nisiache kumshukuru Mungu sana. Naamini atanipigisha hatua zaidi na zaidi. Basi na neema za Kristo Yesu ziwe pamoja nasi sote. Amen.